Bismillah Sheikh.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya shukran na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, huu umma watu wamehangaika sana, watu wamepata tabu. Kwenye aya hii wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, Mwenyezi Mungu ameleta kipande, utashangaa. Anasema wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum aadaa, kumbukeni neema ya Allah mlipokuwa maadui. Wadui vipi? Aus na Khazraj walikuwa na ugomvi wa miaka 120, 120. Mtoto akizaliwa na ukuta ugomvi, wanauana vibaya sana. Huu ugomvi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kaja akautuliza kwa dini. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum aadaa faallafa baina qulubikum, Allah kaunganisha nyoyo zenu, fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, mkawa kwa neema ya Allah mkawa ndugu. Wa kuntum ala shafa hufrati minan nari, mlikuwa mnaingia motoni, mko pembezoni kabisa mwa shimo la moto, fa anqadhakum minha, Allah kawaokoeni akawatoeni huko. Sasa kwa nini ile aya ya i'tisamu ije kuunganisha kuwakumbusha yaliyopita ya mauaji mabaya sana? Kwa nini? Ndugu zanguni, sisi hakuna mbabe atakayepatikana kwenye masala ya ilmu. Kwenye masala ya ilmu ni lazima turudi tuangalie vile vile waliofanikiwa waliopita, na sisi ndio tutafanikiwa. Angalia kipindi kilichopita tumezungumza aya hii, ni aya muhimu sana, Suratul Anfal, ambayo tukio hili limemtokea mpaka Mtume, mateka washakamatwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tufanyeje? Kundi moja la masahaba wakasema tuwaue, watie moto. Umar naye akasema Mtume hawa tuwaue. Huku kundi jingine akiwemo Abubakar Siddiq anasema Mtume, sisi bora tuchukue fidia, dola yetu changa, tuchukue pesa, tukishapata pesa tuwasomeshe watoto, tukiwasomesha watoto basi na tununue silaha. Mwenye ambaye hana pesa tumpe watoto wasomeshe kama 10 hivi. Ambaye ana pesa tumpe, ambaye ana pesa toe fidia aende zake, ambaye hana pesa tumpe watoto wasomeshe tupate wasomi. Hiyo ndio ilikuwa rai. Rai nyingine tuwaue, haina haja ya pesa wala watoto kusoma. Hivi wewe ukiulizwa utachagua wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo akazungumza, yeye akaona bora fidia ichukuliwe. Baada ya kumalizika, Allah akashusha aya Suratul Anfal, bismillahir rahmanir rahim, ma kana linabii, haiwezekani kwa mtume, haiwezekani kwa mtume yoyote, ni nakra ile, mtume yoyote wa Allah, an yakuna lahu asra, awe nao mateka, achukue fidia, watoto wasome, kosa kubwa. Hata yuthkhina fil ard, mpaka wamejijenga katika nchi, dola yake imekuwa pevu, anaweza kuchukua fidia kwa maslahi kama hayo. Lakini bado turiduna Allah dunia, hivi mnataka mapato ya dunia nyinyi? Wallahu yuridu al-akhirah, yeye Allah anataka mfanikiwe akhera, sio hapa, ili kuwa mwovu wote. Wallahu azizul hakim, Mwenyezi Mungu yeye ni mshindi pia mwenye hikma kubwa. Allah ndio mshindi. Ndugu zanguni, hii dini inakwenda tu kwa sababu Allah ndio mwenyewe. Magomvi yetu yamekuwa mengi, ingekuwa ni chama kingekuwa kimeshavunjika na bendera imechanwa, lakini kwa vile ni dini, Allah mwenyewe anaiongoza yeye mwenyewe. Pamoja na magomvi yetu, dini bado iko pale pale. Kwa hiyo anasema wallahu azizul hakim. Hapa sasa, laula kitabu min Allahi sabaqa, laula ni harfu imtina liwujudi, kuna kitu Allah amekitanguliza tangu azali. Angalia tafsiri za Qur'ani, hata kwa wepesi, angalia Safwat tafasiri, anasema Mwenyezi Mungu ameshatanguliza kitu tangu azali. Laula kitabu min Allahi sabaqa, kitu misingekuwa hukumu ya Allah iliyotangulia ipi? Hamwadhibu mwanachuoni akikosea kwenye jitihada yake, ndio iliyotangulia. Isingekuwa hiyo, lamasakum fima akhadtum adhabu alim, ingewapateni adhabu nzito kwa hukumu mliochukua. Mtume akalia, kalia Mtume kilio kikubwa. Watu wanamuuliza Mtume nini, anasema wallahi lau nazala adhabu ma naja illa ibn Khattab, wallahi leo ingeshuka adhabu Madina hapa asingepona ila Umar na watu wachache waliomuunga mkono, ingeshuka adhabu nzito. Lakini swali sasa, wale mpenda mgogoro, kwa nini adhabu haikushuka na watu wameshakosa na Allah hakushusha wahai ili tujifunze hukumu hii? Aya muhimu sana. Kwa nini sisi tugombane? Sumu liruyati, fungeni mwezi ukionekana. Haya, sisi tunafunga mwezi ukionekana, wote ni amri hiyo, lakini mbona huyu bado yeye jua halijazama? Na Mtume amesema mwezi ukionekana, lakini ina maana jua likizama. Hadithi Mtume anasema idha akbara lailu min hahuna, usiku ukija ukaondoka, yani idha akbara lailu min hahuna, usiku ukiingia, wa adbara naharu min hahuna, mchana ukatoka, faqad aftara saim, mfungaji aliyefunga afungue.
Maanake jua likizama mfungaji afungue. Jua lishazama, sasa tufate jua la nani? Huyu yeye jua halijazama. Mtume anasema jua likizama mtu aliyefunga afungue. Sasa huyu jua halijazama, limezama kwa mtu mmoja, sasa tutafuata jua la nani? Ni wazi kwamba kwa kila mtu mpaka lizame, au tupigiane simu, watu itabidi wafungue saa 8, watu itabidi wengine wafungue saa 4, watu wengine itabidi. Ni masala magumu. Ndio maana inatakiwa kutuliza sana kichwa. Wewe kama dalili yako unaona amri tu ulimwengu usizingatiwe, basi umepata wewe. Sasa kwa heshima, usiwe na roho mbaya. Huyo mwenzako aliyekosa mpe moja, na yeye kwa msimamo wake atahesabu ana mbili yeye, na yeye asifanye roho mbaya akupe moja wewe, ili tuheshimu Mtume alivyotoa mafunzo, dini yetu ipate kwenda. Sasa intisamu wa atasmu bihablillahi jamia ni ipi? Ni ile kuheshimiana, ndugu zanguni, ni ile kuheshimiana. Tukifanya hivyo tutapata njia na wala hakuna magomvi. Na hii ulimwengu mzima karibu ipo, kasoro Afrika Mashariki. Mara nyingi tu utakuta Omani, Saudia wakifungua Omani wanatumia salamu, pongezi, hawatumi matusi, na wao wanatuma kama kesho na nyinyi pongezi. Sisi ndio tunatumia na matusi. Ustadhi manake anatamani watu wote wawe kama yeye, haiwezekani. Haya Allah, haya maumbile kayaumba, lengo watu wajue tauhidi, wayangalie haya maumbile, wamjue Allah ukubwa wake. Allah angeweza kuweka aina moja wote, lakini watu watakuwa hawawezi kupata ile uwezo ukubwa wa Allah. Ndugu zanguni, Allah anataka abudiwe tu. Sasa kwa vile wewe umeridhika na dalili hilo, cha kufanya kitu gani? Sasa weka darasa zako za mapenzi, gawa vizawadi, waite watu kwa mapenzi, wafundishe kwa raha na mapenzi makubwa, ndio utawapata watu kuliko kuwatukana kufanya nini. Ndugu zangu, tujifunze matusi hayafai. Allah kamtuma Nabii Musa na Nabii Haruna, anasema idhhaba ila firauna, nendeni kwa Firauni, fakula lahu qawla lain, mwambieni Firauni kauli laini, mshenzi, ada ila, adui mkubwa kuliko maadui wa Allah. Hata sheitani hajamfikia Firauni, lakini Allah anamtuma Nabii Musa Nabii Haruna, nendeni mkamwambie kauli laini. Sisi tunashindwa kuambia na kauli laini, inakuwa zogo, utafikiri kitu gani kimenani. Ndugu zanguni, tuwe na heshima, tuwe na nidhamu kwenye dini yetu. Dini yetu ni nzuri, wala haina magomvi. Dini yetu tatizo lake ni dini ya kusoma. Kwa vile ni dini ya kusoma, bahati ilivyo, ndugu zanguni, Allah katuumba fahamu zetu ziko tofauti. Hili swala ndilo ambalo linatuletea mgogoro sisi mkubwa, kwa sababu hatuipi ile elimu ile hadhi yake na thamani yake. Ndugu zanguni, angalia sehemu hii. Allah mtukufu anasema bismillahir rahmanir rahim, wakulu washrabu, kuleni kunyweni, wakulu washrabu, kuleni kunyweni, hatta yatabayyana lakum khaytul abyad min khaytul aswad min alfajiri, kuleni kunyweni mpaka alfajiri ichomoze, thumma atimu siyama, kisha mfunge. Allah anasema kuleni kunyweni mpaka alfajiri iingie, alfajiri ya kweli. Alfajiri fajirani, fajiri ziko mbili. Kuna alfajiri ambayo watu ni halali kula, ni halali kusali sala nyingine za suna, qiyamul laili na nini kila kitu. Lakini kuna alfajiri nyingine ambayo hiyo ni ya kweli, ile alfajiri ya sala ni haramu kula, kama ni mwezi wa Ramadhani ni haramu kula, hapo watu watimize siamu. Sasa alfajiri ikifika, thumma atimu siyama, kisha mtimize saumu. Hii alfajiri, alfajiri ya nani? Maana yake ifuatwe. Alfajiri ikifika timizeni saumu. Sasa tufuate alfajiri ya nani? Maana yake huyu alfajiri imefika, yule mwingine alfajiri haijafika. Yeye ameambiwa alfajiri ikifika, thumma atimu siyama, kisha timizeni saumu. Sasa alfajiri ipi tutatimiza saumu? Mwingine yuko usiku mkubwa, mwingine labda yuko jioni. Allah anasema wakulu washrabu, kuleni kunyweni, hata yatabayana lakum, mpaka ibainike kwenu, khaytul abyad, mstari mweupe, min alkhaytul aswad min alfajiri, kutokana na mstari mweusi alfajiri. Thumma atimu siyama ila laili, kisha mtimize somo. Ndugu zanguni, hapa hakuna mshindi. Mshindi Bwana Mtume ametuambia moja tu, da'ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha nalokutia wasiwasi, fanya ile ambalo halikutii wasiwasi. Umeona msimamo huu ndio hakutii wasiwasi, basi funga. Huyu mwenzako usimletee zogo, mheshimu. Na yeye msimamo huu haumtii wasiwasi, basi afunge na asikuletee zogo. Madhara yake nini? Ukimwambia afunge tu akufate wewe bila kuwa moyo wake bila kutulia, hapati kitu. Mtu akifanya ibada na wasiwasi, hata akipata halipwi chochote. Mtu akifanya ibada bila wasiwasi, akikosa analipwa. Kwa hiyo niishie hapa ndugu zanguni, tupendane, tuthaminiane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.